Alikiba hamna kitu. Alikiba hamna kitu. Sasa mziki unaimba tu, umekula zako suti, utafikiri unaenda nani, unaenda bungeni. Mziki hutaki vile bwana.
Yaani chuki zinakuwa ni nyingi mno. Yaani mtu asimuone mwenzie kawa hivi basi tayari.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Labda nimuulize swali, labda nimuulize swali. DC, we unaizungumziaje hii siku ya 31? Na nikitoka kwako unakuja kwa H Baba na swali lako pia. Naomba usogee hapa DC kwa heshima yako. Kwa heshima yako sogea.
Asante sana, asante sana. Have a seat, my boss. Have a seat, have a seat, have a seat. Have a seat. Kwanza ni upongeze uongozi wa Palm Village. Unajua ukitaka kufikia malengo uliojiwekea lazima uambatane na watu ambao wamefanikiwa ili kuwezesha naye kupata chachu ya kufanikiwa zaidi. You made a right decision. You make the right decision
Yeah, sure.
to make successful of what you want.
Yes, sure.
Harmonize, unakwenda kuumaliza mwaka, lakini tunakwenda kuumaliza mwaka kwa burudani. Kila mtu ameisikia album ya High School, kila mtu amesubscribe, watu wameenda, wamesikiliza, kila mtu alikuwa na maoni yake. Lakini sehemu pekee ambayo italeta suluhisho hasa watu wanaopenda mziki mzuri na kwenda kukata kiu yao ni kukusikiliza wewe ukiziimba zile nyimbo live. Na naomba nikwambie, unaandika historia leo. Leo tumefikisha, tulikuwa tunasherehekea siku ya uhuru, miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Na leo hii hii kwa kumheshimisha Mama Samia Suluhu, umekwenda kutoa kauli ya kwenda kuisikiliza albamu yako, kwa sababu hizi sherehe ziko mwezi mzima. Kwanza ni mzalendo, lakini unaonyesha jinsi gani mziki unaweza kuleta chachu ya maendeleo katika taifa hili. Makofi kwake Konde Gang. La mwisho, lakini si la mwisho katika muhimu, mimi binafsi najitolea ndio nitakuwa MC wa shughuli hiyo, utake ustake. Na uzuri wa shughuli hii, hakuna masuala ya kualikwa au hujaalikwa. Ukiona hujapata invitation, nunua kadi yako, nunua tiketi yako, njoo tuburudike. Na isitokee yeyote na kuuliza swali umekujaje, na hili mimi nitalisimamia. Asitokee mtu kutoka Konde Gang au kutoka kwenye management ya Palm Village kumuuliza umefikaje. As long amefuata utaratibu, mwache aburudike na mziki mzuri. Hongera sana Watanzania. Hii ni ishara tosha inaonyesha jinsi gani tukisupport vya kwetu tunaweza kufika mbali. My brother, in Tanzania we are proud for Harmonize. He is the only one artist that know the value of something like this. He is going to add value on this company. He is going to give you what you need.
Thank you.
It's your time to shine.
Yeah, thank you, thank you.
It's your time to shine.
Thank you.
You are going to make money through this activation. Hata hii Kurani, huyu anatafuta pesa, ni uwekezaji wa pesa, anataka pesa yake irudi. Atafanyaje pesa yake irudi? Lazima aambatane na watu wenye mafanikio. Kijana uliokuwa naye kushoto ni kulia kwako ni kijana mwenye mafanikio katika mziki. Nani anabisha hapa waandishi wa habari kati yenu? Hakuna anayebisha. Mziki mzuri unalipa, kizuri kinajiuza, kibaya chaji. My brother, can I hug you?
Yeah. Thank you, thank you. Okay. Okay, thank you.
You make the right decision.
Thank you. Thank you.
We are going to turn up on that day.
Okay, thank you. Okay.
Asanteni sana.
Thank you, thank you. Okay.
Naomba nimkaribishe ndugu yangu H Baba baba. Naye atakuwa na mawili matatu ya kusema kuelekea hiyo siku ya tarehe 31. Of course H Baba ni kati ya ndugu zangu ambao watakuwepo kwa sababu Attitude ni nyimbo mkubwa sana. Umefanya vizuri na watu wanaopenda sana, so lazima there's no any way ya kamisi. So H Baba labda anaahidi kitu gani kuelekea hiyo siku ya mkesha wa mwaka mpya hapa Palm Village? Karibu sana. Karibu.
H Baba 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 baba.
Fine, good, good.
Mwenye kuzungumza hapo.
Yeah, okay. Yeah, I'm good. Yeah.
Maana Chibaba kaenda shule mwenzangu na mimi.
Oh, okay. Jensen. Jensen.
Mwijaku mwenzako ana chuo.
Onene na Lenzo Kumageke Chibaba mtoto wa Mwanza. Naitwa Chibaba mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza. Mwenye rekodi zake za dunia, msanii mwenye vipaji vingi kuliko msanii yote dunia nzima.
Kumbuka event inafanyika hapa Palm Village Dar es Salaam, sio Mwanza.
Mkesha. Mkesha tuko hapa. Bana, mkesha hakuna sehemu yote ya kwenda. Tunakutana Palm Village. H Baba kama H Baba. Sio mwongeaji sana kama mnavyojua, mimi sio mwongeaji. Mimi ni mzee wa finishing. Yaani ujichanganye, mimi nafanya finishing tu. Niko na brother kakangu ambaye namrespect sana, bro wangu. Jembe ni jembe. Tuko na bosi hapa, lakini niko na bosi wangu pia. Konde Boy Jeshi, mimi ni bosi wangu pia. Kwa sababu ni mtu ambaye kapigania maisha yangu mimi. Wote mnajua H Baba baada ya safari yake nilikubali muda wangu umekwisha, nikarudi zangu Mwanza. Asikubali kushindwa si Kuna watu waishashindwa lakini bado wanajing'ang'aniza tu, ni muda wa Konde Boy Jeshi.
Mshindani.
Mimi nilishindwa nikarudi home. Lakini simu iliita moja tu ya Jembe ni Jembe, akasema H Baba, mdogo wako anakuita huko. Hapo hapo ulipo. Mchopa naye akapiga, bana unahitajika huko. Safari yangu ilikuwa ni moja tu. Leo niko na Jeshi kwa sababu ni mtu ambaye anathamini sana sisi wasanii wa zamani kuwepo na tupo karibu naye kwa sababu yeye ni mtu wa watu na ni mtu wa wasanii wa zamani wote, yeye ni marafiki zake. Tarehe 31 au mkesha mwaka mpya, mimi nitakuja na surprise kubwa sana kwa Jeshi. Yeye mwenyewe hataamini na hataamini kabisa. Na nyinyi hamtoamini kabisa kitakachotokea. Fika ndio utajua nini kinachoenda kufanyika. High school ndio habari ya mjini. Wengine wanajikongoja. Sisi tunaenda, tushavuka baba. Ukiumia umia, jiumize zaidi. Sisi tutaendelea kukuumiza zaidi. Tumeua. Tumeua baba. Jeshi umeua.
Shukrani baba. Nimalizie kusema asanteni sana ndugu zangu. Nawashukuru, nawapenda sana. Bila nyinyi waandishi hakuna Harmonize, hakuna Konde Music Worldwide, hakuna Konde Gang. Asanteni sana, tukutane tarehe 31 hapa Village. Thank you so much.
You want some questions?
Appreciate it.
Uliza tu hapo swali lako mbio mbio, vipi?
Mimi kwa nakuja kumshukuru brother kwa sababu ni mtu amenifanya aliponiposti, alinifanya nibadilike maisha nilipokuwa mwanzo maisha yangu na sasa hivi tofauti. Namshukuru sana.
Tukutane tarehe 31 hapa.
31. Anachosema tukutane tarehe 31 mwezi wa
Alikiba hamna kitu. Alikiba hamna kitu. Sasa mziki unaimba tu, umekula zako suti, utafikiri unaenda nani, unaenda bungeni. Mziki hutaki vile bwana.
Yaani chuki zinakuwa ni nyingi mno. Yaani mtu asimuone mwenzie kawa hivi basi tayari.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania